Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie nyie wanandoa, usilale kama gogo na mumeo. Basi wewe mwali wangu, nani kakuloga? Unalalaje kama gogo la mkaratusi kitandani na mumeo mpenzi ambaye umempenda? Ewe mwanamke, kijana mwenye akili, ewe binti uliyeamua kuwa mke, ulalapo na mumeo kitandani, hakikisha mikono yako inamkumbatia vizuri mumeo. Usilale kama vile umelala na gogo. Mpapase mumeo mwili wake wote. Gusa sehemu za mwili wa mumeo zenye kumpatia ashki na hisia. Ni nini kinakuumiza mwanamke, kijana? Hasira zako zinatokana na nini? Kwa nini kahaba hakuzidi? Hivi unajiuliza, mwanamke wa nyumba ndogo, kwa nini hakuzidi wewe mke wa ndoa? Usiwe na hasira na mumeo upandapo kitandani. Mwili wa mumeo ni mali yako. Mshike shike mumeo kwa mikono yako mwenyewe. Mpapase mpaka atoe miguno adimu ya kimahaba. Huyo ni mali yako. Usimuonee aibu akusukumapo. Usichoke kumgusa tena na tena. Huenda ibilisi kamuingia tu ya kutokutaka kugusana kimwili na wewe. Mwanamke mwenye akili na mbunifu anao uwezo ndani yake, hachoshwi na hashindwi kumfurahisha mume wake. Ewe mwanamke kijana, ondoa. Ndoa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Heshima zawadi hiyo na uiheshimu uwepo wake. Mumeo mpe mahaba. Mumeo usimwache alale bila tendo la ndoa kama haumwi na wewe haumwi. Kwa nini usimpe mapenzi thabiti kutoka kwako? Ni nini kinachokunyima kumfurahisha mumeo? Nini kinakukatisha tamaa kumfurahisha ndoa yako? Mfurahie mumeo muwapo hai. Mpende mumeo muwapo hai. Mpende sana sana sana. Panda kitandani ukiwa msafi. Mtandike kitanda chako yawe safi kabisa. Hakikisha godoro liwe safi. Washa taa zenye mianga ya mahaba. Mkumbatie mumeo alalapo, naye usiache kumwambia wapi unafurahia nikushike au wapi unafurahia nikuguse. Nawe muulize mpenzi wako, nikuguse wapi? Wapi unasikia raha nikikugusa? Mwanamke mjanja humjua mumewe na kuujua mwili wa mumewe. Hivi ndivyo wajuzi wa ndoa hufanya na waliofanikiwa. Hawajui kushindwa na wala hawana neno siwezi. Usiache kumpiga mabusu kila mara muonapo mwanapo kitandani. Anapomaliza tendo la ndoa, mshukuru, mwambie mpenzi wangu, umefanya kazi nzuri sana leo, naomba baadaye urudie tena. Kahaba ni shimo refu na riba jembamba. Usiache mumeo kudumbukizwa shimoni. Mlinde mumeo kwa matundu ya viwango na dua bila kukoma, naye atapata raha na kukujali siku zote za maisha yake na kujivunia kuwa na wewe. Basi kwa haya machache nafikiri utakuwa umejifunza. Wewe mwanamke unalalaje kama gogo? Na huyo ni mumeo ambaye umempenda. Basi naomba kwa leo niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi.